What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bana mtazamaji wa Manara TV, wewe ni mtu muhimu sana. Hii trending ambayo inaenda sasa hivi kupitia Manara TV umekuwa ni miongoni mwao.
Yes, TV.
So kitu ambacho unatakiwa kufanya usiondoke, kwa sababu mambo ni mazuri sana. By the way, mimi naitwa Jan Giz, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba, siku hizi wananiita taya mtaa.
Baba.
Nipo na mrembo. Yeah. Kupoa.
Uko poa?
Nyama.
Mimi naitwa Miss Dili, Queen of Jungle.
Oji.
Tunakutana hapa kila siku Jumatatu hadi Jumaa 2 kamili kupitia Manara TV. Hii ni trending za kibabe.
Oh yeah. Bana, leo tupo wawili, ndugu yetu Hope Tiger TZ amepata safari, ameenda Arusha kidogo, kuna majukumu ya kikazi huko anatekeleza. So tutasimamia show alafu mambo atakuwa mazuri sana.
Yes.
Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki yale matukio ambayo make headlines kuna upande wa Tanzania 255, au sio?
Upande wa Tanzania. Yes.
Don't go anywhere. Baraka.
We back again. Hii ni trending za kibabe. Mimi naitwa Miss Dili, nipo na Janjizi. Watoto wadogo wanamuita baba.
Alright.
Sasa hivi tunakuletea story ambazo zimemake headline upande wa Tanzania.
Oh yeah.
Janjizi atatuambia kuna story gani. Story namba 2.
Bana, story namba 2 kutoka Tanzania. Ni story ambayo bado ni sakata linaendelea kuhusiana na story ya Paula. Bana, siku mbili kadhaa ambazo zimepita hivi, kuna picha pamoja na video kadhaa ambazo zilikuwa zina trend zikimuonesha kwamba Paula ni mjamzito, kuna kijacho kinakuja, na watu wengi pia walishtuka kwa sababu hata Marioo mwenyewe aliposti kupitia Instagram yake. Hakuandika kwamba ni mjamzito, lakini akasema tu ni kama amemwekea ile hongera baby, au sio? Inayafu kapiga picha kama kashika hivi, kuna namna fulani imekaa kwa watu pia wakaendelea kuamini kwamba huenda Paula ni mjamzito. So kuna video fupi ambayo inasambaa mitandaoni akiwa anafanyiwa mahojiano, yeye mwenyewe amekanusha kwamba hana ujauzito, hana mimba, hana kitumbo chochote ambacho kitatokea. Kama yeye atakuwa hivyo, basi ataweka sawa na ataonekana tu, kwa sababu haya mambo hayajifichi.
Mimba haijifichi.
Lakini pia kitu kingine aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Marioo, kwa sababu Marioo alisema kwamba alishamtambulisha nyumbani, wanamjua vipi, anaiona ndoa na mazingira kama hayo, anasema yeye binafsi yuko vizuri, lolote linaweza likatokea, na Marioo ni mtu ambaye anapanga naye mikakati mingi sana, so ndoa huenda ikawepo. Anaamini hivyo. So tukianzia hapo kwenye swala la mimba, wewe ni mtoto wa kike, umemfuatilia pia ni rafiki yako, kuna kitu gani ambacho unakiona? Kuna picha gani hivi? Je, amekanusha huku kwenye mahojiano tu kwamba hana mimba, lakini ni kweli ana mimba au wewe unaionaje?
Kitu cha kwanza, watu wengi walikuwa wanazungumzia Paula na mimba kutokana na kutojiposti, kwa sababu Paula ni mtu ambaye anapenda sana photoshoot.
Oh.
Kwa mwezi huu uliopita kulikuwa yani hakuna posti, hamna picha ambayo anaposti. Hata picha akiposti ni zile fupi ambazo hazimuonyeshi mwili mzima, na ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanazungumza na mimba na vitu kama hivyo.
Oh.
Na uzuri wa Bongo, yani mtu akizungumza tu kitu kinaenda viral. Yani kuna mtu mwingine hata atasema, yani kuna uaminishaji ambao watu wanajiaminisha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia watu wengi wamejidhihirisha kwamba ana mimba kutokana na juzi alikuwa anafungua duka lake, ile pua yake watu walikuwa wanasema mbona kama imezidi na vitu kama hivyo. Lakini kama wanavyosema, mimba haijifichi. Cha kwanza, kama ana mimba tutaona, yani iwe isiwe, atazaa mtoto atapostiwa na tutaona. Lakini pia mamake alizungumza kama ana mimba kweli, atomwambia atoe, atamruhusu azae kwa sababu tusubiri kama kuna mimba kweli tutaona, kwa sababu mamake kashasema hawezi kumtoa mimba yani.
Oh, okay.
Yes, ni dhambi, ana dhambi nyingi sana Kajala, kwa hiyo kumtoa mimba.
Ana nini?
Alisema ana dhambi nyingi sana.
Okay, of course hiyo ni ipo hivyo, lakini kitu kingine ambacho tunataka tukigusie kuhusiana na ndoa. Ameshapita na watu kadhaa, alishawahi kudate na Rayvanny huko nyuma na watu kadhaa ambao wamepita, lakini ndoa haikuwepo. Marioo unaona kuna muendelezo kama wa kudumu fulani hivi. Sakata alijakaa sana kugombana gombana. Ndoa unaiona?
Yes, naiona kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nimekiona, yani sio watu, Marioo kwanza sio mtu wa mitandao, yani kuweka sana sijui mahusiano yake au crowds, yani mara nyingi anaposti tu akiwa na Paula.
Sio mtu wa makiki kiki labda tuseme hivi.
Yes, sio mtu wa makiki.
Lakini pia Kajala alimzungumzia ni mkwe ambaye ni mstaarabu, ana busara, mstaarabu, lakini pia yani vile ambavyo amemweka sasa hivi Paula ndo anafurahi zaidi, kwa sababu Paula kuna mahusiano yake mengi yamepita, alikuwa nini ndo mtu wa mitandao anajiposti mara hivi, makiki mingi, alikuwa anazungumziwa sana, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, anajiheshimu, yani sio mtu wa kujibizana sasa hivi. Yeye tu anadili na vitu vyake muhimu kama hivyo duka na vitu kama hivyo, anamsupport mpenzi wake. Yes, kwa mimi naiona ndoa, yani kwa mahusiano ambayo Marioo pia sio mtu wa kiki, yani ndio mpenzi wake wa kwanza ambao mimi namjua kumtambulisha kwenye mitandao ya kijamii.
Oh.
Yeah.
Yes, bana, hiyo ilikuwa ni story namba 2 kutoka hapa studio. By the way, pia una nafasi ya kutoa comment yako kutokana na hiko ambacho tumekidiscuss hapa.
Yes.
So tuende kwenye story namba 1. By the way, story namba 1 kutoka Tanzania 255 ni story ambayo inawahusu WCB. By the way, mapema tu Diamond Platnumz kupitia page yake na ameposti kwamba tarehe 16 au 17 Novemba mwaka huu hapa wataenda kumtambulisha new member from WCB.
Okay.
Mwanafamilia kabisa mpya. Watu wengi sana wamekuja kucomment pale kuhusiana na ujio huu hapo, wakiwa wanatabiri.
Hajasema ni wa kike au wa kiume? Hajasema.
Hiyo tutaenda sasa huko, utatuambia wewe kama kuna kitu umekiona au ni aje. So watu wengi wanasema pia huenda akaja kuwa msanii mkubwa sana kutokana na ukubwa wa lebo ambayo ipo, kutokana na wasanii wengine ambao wapo, lakini pia watu wakaja kucomment kuhusiana na Lava Lava kwamba vipi unaongeza wasanii wengine lakini Lava Lava bado kama kuna backup anakuja, kuna muda anakuja anakataa.
Anakataa.
Yani wengine wanafanya vizuri sana lakini pia mtu kama Queen Darling vipi mmesema ni WCB na hata kwenye bio kule yupo lakini haiendi. Kwa nini kuna wengine wanakaa hivi, wengine wanakaa hivi? So tuanzie hapo. Ujio mpya labda wa member wa WCB kwa upande wako unatamani au wa kike au wa kiume na kwa nini?
Na mimi natamani awe wa kike kwa sababu wasanii wa kike Wasafi bado yani hawaja balance.
Au wa kike.
Wasanii wengi ni wa kiume, lakini pia wa kike kwa sababu tumeona Zuchu hawakukosea, wamemtambulisha, amefanya vizuri. Kwa hiyo natumai kumuona wa kike ili kuwe na ushindani fulani.
Competition.
Yes. Kwa sababu sasa hivi Queen Darleen hatumuoni sana hata kwenye performance, kwenye events, labda akifanya show hatumuoni.
Wow. Wasafi Festival wenyewe hayupo.
Yes, Wasafi Festival yupo. Yaani amekuwa hajishughulishi na swala lote la music. Kwa hiyo natamani awe wa kike ili tuone ile mashindano yakiongezeka na pia watakuza kitu kwa sababu kutakuwa na mashindano ambayo kila mtu anatamani kuwa juu. Yes.
Oh, okay.
Lakini nikiongezea hapo uliposema kwa Lava Lava, yani haimpunguzii Diamond kutoongeza msanii eti kwa sababu msanii fulani ana viwango ambavyo watu wanataka kumuona. Kwa upande wa Diamond nadhani hana hasara hiyo. Yani yeye anafanya kitu ambacho ana uwezo nacho. Yani kwa muda wasanii ambao yupo nao sasa hivi na ambao wametoka, ana uwezo wa kuongeza zaidi na waka maintain wote wakafanya vizuri. Lava Lava sasa hivi anafanya vizuri, alikuwa sehemu lakini sasa hivi tunaona nyimbo yake Tajiri inafanya vizuri, lakini kwenye show za Wasafi Festival anapokelewa vizuri. Yeye anakuja, yani sasa hivi akatai, anakuja tu.
Oh, okay. Before hapo kulikuwa kuna tetesi za baadhi ya wasanii hususan kuna upande wa kiume tuliona kama msanii Hanstone kipindi kile kulikuwa kuna tetesi labda kama asingeleta Mazingzong ambayo ilitokea huenda yeye ndio angesainiwa.
Yes. Yes, Anston. Uvumilivu ulimshinda.
Lakini pia labda wewe binafsi katika angalia angalia yako huko mitandaoni, watu ambao umewafuatilia, unahisi labda kuna jina ambalo unaweza ukaliweka hapo, ikitokea hiyo nafasi ni yeye au kama sio yeye unaweza pia ukaona kama ana nafasi pale WCB kwa upande wa mtoto wa kike kama ambavyo umesema unamwona.
Wa kike nikianza na Anston. Anston yani mfano kama Diamond anataka kumtambulisha msanii, inawezekana pia akawa Anston kwa sababu ni mtu ambaye ni mwandishi mzuri kwanza, lakini pia ana sauti nzuri. Tukiachana na hiyo, na niliwahi kusikia tetesi za Mavokali, I don't know kama ndo yeye au sio yeye.
Na usema unanitajia wasanii wa kiume wakati wewe unasema mtoto wa kike ndio unatamani.
No, nakwambia sasa wasanii wa kiume ambao, hey, nikwambia wa kike sawa.
Mimi natamani kuona wa kike kwanza hapo. Hapo ambapo umetarget.
Wa kike nani ndugu yangu? Gigi au?
Gigy Money ndani ya WCB au Sarafina.
Wa kike Sarafina inawezekana kwa sababu yeye pia nishawahi kufanya naye interview, nilimuuliza hilo swali, yani ikitokea sasa hivi anafanya na management ambayo tunaijua, lakini ikitokea akitakiwa Wasafi au Konde Gang ataenda wapi? Akasema yeye anaangalia maslahi. Yani hawezi kusema nataka kwenda Konde Gang wakati wao wanavyotaka sio kitu ambacho yeye anakitaka. Yani yeye sana anaangalia kwenye upande wa fedha, lakini brand pia anaangalia. Lakini kitu kikubwa alisema ikitokea ofa yeye yani yupo tayari. Wakija yani tunakutaka
So kuna Sarafina na kuna Gigy Money, nani unampeleka WCB?
Sarafina.
Wow, yeah. Bana Sarafina ndani ya WCB kama ambavyo umesikia, by the way ndio ipo hivyo. Lakini pia kitu ambacho nakiona lebo nyingi kutoka Tanzania Kuna uhafifu wa kupushi kazi za wasanii pale ambapo wanasign. Tumeona WCB wamejaribu sana kumaintain hiyo kitu, japokuwa kuna baadhi wanaonekana kama hivi, lakini kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa. So congratulations to them, wanafanya kazi nzuri sana, na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao naamini kwamba kama huyo msanii atasainiwa, basi ni sehemu sahihi ya yeye kufikia ndoto zake kama ambavyo tumewaona wengine.
Sasa hivi pia naona watu wengi wanaangalia na sehemu pia, yani mtu ukienda utapushiwa, kwa sababu tumeona watu wengi wamesajiliwa kwenye lebo, mfano Konde Gang akina Chido walikuwa wanalalamika ni kazi zao haziendi, yani hawapati ile support ambao wao walihisi wakitoka kwa Alikiba wakienda kwa Harmonize ya Konde Music maybe watafika ambapo wanataka, lakini wameona yani support ni ndogo.
Mara
Yes, yani
Chino wana man, Chino wana man ndani ya WCB. Hiyo naiona.
ndugu yangu
Eh? Unadhani inakuwaje?
mimi sitaki kuongea sana, sitaki kuongea sana.
Ah, sema kama itatokea.
Hiyo ni surprise kwa sababu huenda asiwe kabisa, hatujawahi kumsikia sehemu yoyote. Pia Diamond anaweza. Yes, kwa sababu Harmonize hatukumuona sehemu yoyote, tumemwona Wasafi, ameanzia Wasafi.
Inaweza kuwa surprise kwa labda kwa mwaka huu Chino pale ama piano inaenda ku take over nini.
Yes. Au Ibra alituma DM huko.
Ah, Ibra, oh, Ibra. Bana, mimi namuona Chino pia huenda mzee wangu kaingia WCB, itakuwa nafasi nzuri sana na kitu ambacho ni kizuri.
Okay.
Bwana, kuna story zote mbili ambazo tumepita nazo hapo, na nafasi ya wewe kuweka comment yako, lakini kabla hatujaenda short break nikukumbushe tu kwa udhamini mkubwa kabisa wa jamaa anaitwa Sharo Baro wa Instagram, lakini ana maduka yake ambayo yanaitwa Sharo Baro Outfits.
Yes. Yes.
By the way, ana maduka mawili. Duka la kwanza liko pale Sinzamori, lakini duka la pili lipo Magomeni Kanisani. Ukifika pale bango ni kubwa linajieleza, nguo za watoto, vijana, wazee, za Kinyamwezi, za heshima, utakazotaka ni wewe tu. So fika hapo afu utakuwa Kinyamwezi sana. Lakini pia naona miwani mikali, mtoto mzuri, nani huyo?
Yes. Huyu bwana ni Clear Optics. Huyu ni wauzaji wa miwani nzuri, lakini pia sio miwani tu, wanauza saa, kuna cheni pale.
Oh yeah.
Leo hujavaa cheni eh?
Ah, mdogo wangu, wewe unataka
Wana saa kali, wana miwani nzuri kama Jenjis amependeza, mimi hapa pia nimependeza.
Oh yes.
Hao watu wanapatikana Salamanda Tower, ground floor. Ukifika tu pale unakutana na Misa na Uchebe fulani hivi.
Oh yeah.
Amazing. Sasa hivi kuna mdada pia. Ukifika pale, ndugu yangu shehe, vipi haujaenda?
Oh. Yes.
Yes, ukifika pale una uwezo ukapata miwani, ndugu yangu umekula nini?
Miwani mizuri. Bana hivyo.
Miwani mizuri kabisa, yes.
Bana sawa kama ambavyo umesikia. So tunaenda break fupi, tukirudi tunaenda kucheck zile ambazo make headlines kuna upande wa Africa.
Upande wa Afrika.
Wow.
Yeah.
Of course bado tunaendelea na trending za kibabe ndani ya Manara TV.
Yes.
Vitu ni vizuri na harakati zinaenda. So tunaenda kufanya sasa hivi, tunaenda kupita na zile ambazo make headlines kuna upande wa Africa.
Africa, yeah.
Yes. Bana, story kubwa kutoka Africa ni kuhusiana na wa Nigeria. Bana, kuna hii kitu inaitwa ESPN.
Yes.
Hawa bwana jamaa hawa kwa kirefu chake hapa wanaitwa Entertainment and Sports Programming Network. By the way wanaadili sana na event ambazo zinajihusisha na mambo ya sports lakini pia na entertainment. So wametaja list ya wasanii ambao wanafanya vizuri au wanaibeba Afrika sasa hivi katika namna ambayo wao wameiona. Lakini kikubwa pia wamewapongeza sana wa Nigeria kwa kusema kwamba wa Nigeria ni watu ambao wana represent vizuri Afrika kwa sababu wametokea kwenye takribani matukio yote makubwa ya kimichezo.
Okay.
Lakini kuna wasanii ambao wakati wanaposti hapo wameweka picha zao. Namuona mtu kama Burna Boy, lakini pia walisema kwamba huyu aliperform pale kwenye ile kitu wanaita USL final, lakini kuna Davido kwenye World Cup final, lakini pia kuna Rema at Ballon d'Or final, nataka niseme tena final Rema.
Rema.
Yeah, of course. Sasa tukianzia hapo hapo, ni kweli, lakini pia kama utakumbuka Wizkid naye alisha perform.
Yes.
So kitu ambacho nimekiona wakati Ballon d'Or zinatoka, Rema pia ameenda viral sana kwa sababu ni msanii pekee kutoka Afrika ambaye ameenda kuperform.
Yes.
Naweza kusema wa Nigeria sasa hivi wamemaliza kila kitu. Yaani kilichobaki sasa hivi ni kuvunja rekodi ambazo wameziweka wenyewe.
Yes, tunaongea mara kibao sana.
Kwa upande wako, watu wakubwa kama hawa kuwataja wa Nigeria kwamba wanaona kabisa kazi zao zinapenya na wanafanya vizuri sasa hivi sana, kuna kitu gani ambacho nakiona kwa Watanzania ambao ni wanamuziki na cha kujifunza, kwa sababu watu washamaliza mpaka ma final huko manini hii hapa?
Yeah, kila kitu. Kitu ambacho nakiona, Mara nyingi tunaongea kwamba wasanii wanatakiwa kwanza wajitoe. Sio tu kwa ndani, yani watu wanafanya collab lakini wajitoe na nje zaidi. Sababu hiyo pia inasaidia kuonekana sehemu zingine. Yani mziki utapush kuonekana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu kikubwa sana wajitoe, lakini pia wasione yani mtu kuomba collab isiwe yani shida labda mpaka mimi mtu anitafute. No. Yani una fight ili na wewe ujitambulishe kwa watu wengine zaidi. Kwa sababu tunategemea one day Diamond ataenda ku perform kwenye World Cup.
Nah, say, hiyo itakuwa the big things.
Yes. Aha. Yes.
Oh yeah, bana, hiyo ilikuwa ni story kutoka Afrika, lakini pia mtazamaji, toa comment yako. Wa Nigeria kwa kuna nafasi yao wameipata huko duniani, wametuacha pakubwa sana, lakini labda tu niwaambie sehemu ambayo tupo sasa hivi ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza ukajipatia vifaa vya ndani kama vile makochi, meza, vitanda, kabati, lakini pia sio nyumbani, hata ofisini.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Ofisini.
Ukitaka viti vikali, meza kali, basi fika hapa GSM Home. Floor namba 3 kabisa hapa, utakuwa umetisha sana. Bana, sisi tunaenda break fupi, baada ya kurudi tutaenda kucheck zile matukio ambazo zimemake headlines kwenye upande wa dunia, au sio?
Upande wa duniani. Back again, hii ni Trending za Kibabe. Mimi naitwa Miss Lily, niko na Janjizi. Sasa hivi tunakuletea story ambazo zimemake headline upande wa duniani na Janjizi atatuambia kuna habari gani.
Oh yeah. Bana, upande wa duniani huko ni story ambayo inamhusu French Montana.
Yes.
Bana, huu ni rapper by the way, anafanya vizuri sana pale pande za Marekani.
Yes.
So alikuwa na safari zake, by the way alikuwa Colombia kwa ajili ya shughuli zake huko ambazo yeye mwenyewe ameenda kufanya. Lakini kikubwa zaidi ni pale wakati anarudi sasa. By the way anatumia ndege yake. Lakini kikubwa ni kwamba wakati anarudi, anataka kuvuka, ikabidi afanyiwe wanasema upekuzi kuhusiana na kile ambacho amekibeba kwenye ndege yake. Lakini kikubwa walikuwa wanatafuta madawa ya kulevya aina ya cocaine.
Okay. Ni private jet.
Yeah, of course ni private, vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa watu wengi wameshangazwa baada ya French Montana mwenyewe kuposti na kusema kwamba anashangazwa na hichi ambacho kimetokea, kwa sababu ni kitu ambacho yani haikuwa na haja wao kufanya hivyo. Yani inakuwaje wanabeba eti madawa wanapeleka vitu kama hivyo. So ile kwake amesema imemuumiza, japokuwa bado anaipenda Colombia na atarudi na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako kama hii, unaondoka shughuli zako hivyo, watu wanakuja na kupekua kwa kitu kikubwa. I say madawa ya kulevya ni stage kubwa sana, lakini watu wengi walicomment pia kwa sababu kuna clip moja ilimuonyesha hapo nyuma kidogo, alikuwa anajiita Coke Boy.
Yes.
Sasa ile Coke Boy ni watu wa mbele kule. Unajua kama hapa Bongo issue kama ganja, unaweza ukaita bangi, yeah, unaweza ukaita ni aje, yani hivyo.
Ganja, okay.
Sasa kule coke ni kama jina fulani la utani la hiyo coke. Kwa kuna namna kama umeshajiita mtu wa hivyo, ina maana pia hizo harakati utakuwa unafanya. Ndio maana hata wakati anaenda hiyo kwenye harakati anarudi, watu wakamdaka ili kufanya upekuzi kuthibitisha kama kuna chochote. Situation kama hii ni sawa kufanyiana au wewe unaionaje?
Kwa kila nchi na sheria zake. Nadhani ni sawa, lakini mpaka wanamfanyia hivyo maybe kuna story ambao waliipata. Yani from nowhere mtu huwezi yanjizi, yani I don't know, yani kama unaweza ukaenda sehemu mtu tu akakwambia njoo nikukague, yani kuna vitu ambavyo wao wamevithibitisha nyuma, maybe walipewa bwana huyu kama unavyosema alikuwa anajiita hivyo. Kwa hiyo maybe watu wasema no, tumkague kwanza tuone.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka kitu unakuja kukaguliwa, yani watu walishafanya nyuma uchunguzi, maybe wamesikia story unajihusisha na vitu hivi. Haiwezekani from nowhere mtu tu aje kukagua eti una risasi. No, yani mtu haiwezi, wanaangalia na watu wenyewe. Kwa hiyo vitu ambavyo maybe jina alikuwa anatumia au kuna sehemu alionekana maybe amejihusisha na hiyo mtu, yani kuna ulazima ambao kuna mtu ameenda kusema, yani tu au wenyewe pia wameambiwa na mtu.
Sasa kuna wengine pia wameenda wakasema huenda ikawa ni kiki, kwa sababu post ya mwisho ya French Montana kwenye Insta story ni kwamba alikuwa anaomba dhamana. Unapoomba dhamana ni kwamba tayari umeshikiliwa, so watu waje wakusaidie, na mara nyingi hiyo inakuwa tayari ni sehemu husika kama jela na vitu vingine. Kwa hiyo watu bado wanashindwa kuelewa. Yaani hakuna story ambayo imeonyesha kwamba labda amekamatwa na hiyo, lakini post ya mwisho yeye amekuja kuweka kwamba anaomba dhamana.
Okay.
Kwa upande wake kutokana na hicho alichoposti na ambavyo imekaa, tuweke kweli labda ni kiki anataka tension atembee na vile, au kuna kitu gani? Kwa sababu huko pia alikuwa anafanya shughuli za kimuziki, huenda kazi yake anataka ziende.
Yote inawezekana, maybe kiki na isiwe kiki, yani yote inawezekana. Sababu watu wengi wanaamini wasanii muda wote wanakuwa na kiki, kwa sababu yani kuna muda kuna vitu vya serious, lakini sisi tunachukulia kiki. Yani mara kibao unaona hata Bongo, yani kuna story inakuja ya kweli, lakini watu tunachukulia upande wa kiki kwa sababu tushazoea wasanii wakiwa na jambo lao wanaita mpaka makiki, vitu vitoke na vitu kama hivyo. Yes.
Oh yeah. Bana, hiyo ilikuwa ni story kutoka pande za duniani. So sisi kwa siku ya leo tumefunga hivyo. Cha kukueleza tu ni kwamba endelea kufuatilia trending za kibabe kupitia Manara TV Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku.
Yes. Yes. TV kamili.
Bana hey. Sisi tumemaliza. Whitney Wonder pamoja na Hope Tiger bado wana harakati ambazo zinawafanya wawe nje ya kipindi kwa siku ya leo.
Huyu yupo Chariala, watu wa Arusha.
Huyu yupo Kiariala, yule mwingine yupo Miami Marekani kwa ajili ya harakati ambazo ni nzuri.
Hiyo tu ya Miami hiyo kiboko.
So bana, sisi tumefunga katika namna hiyo hapo. Endelea kuwa nasi, don't go anywhere katika vipindi ambavyo vinafuata ndani ya Manara TV.
Yes, tukutane kesho. Yes. TV. Bye.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.